Hallelujah. My God, my Lord, my Jesus. Amen. Shalom ndugu zangu, shalom wapendwa, Bwana wabariki. Ni matumaini yangu kwamba nyote mu wazima wa afya na namshukuru Bwana pia kutupa siku njema hii ya kuja tena kuzungumza na nyinyi baada ya siku kadhaa wa kadhaa ambazo hatujaonana tena. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama. Kwa hiyo Bwana awabariki na karibuni katika mazungumzo yetu ya leo ambayo naamini ya kwamba kupitia mazungumzo haya Bwana atakubariki na kupitia mazungumzo haya utajengeka kimwili. Na niseme tu kwamba mtu yeyote akijisikia kuanzisha kitabu kupitia video hii atengeneze kitabu, karibu, Bwana atakubariki zaidi. Nimejisikia niongee hivyo tu kwamba mtu yeyote, sababu haya ni mazungumzo maalum. Kwa hiyo mtu yeyote akijisikia kutengeneza kitabu kupitia hii video, yani achukua ya maneno yote yenye kuwa ndani ya hii video anatengeneza kitabu, yeah. Alafu ananipigia simu tunazungumza, nafikiri itakuwa vizuri sana, na karibu kwa kukitengeneza. Bwana akubariki na Bwana atakubariki zaidi. Ndugu zangu wapendwa, ni kwamba leo nina mazungumzo rasmi na vijana wanaotaka kuanzisha huduma, vijana wanaotaka kumtumikia Mungu, vijana wanaotaka kuanza kazi ya Bwana. Unajua, nimepata simu za watu ambao wanataka kuanza kazi ya Bwana, ambao wanataka kuanza huduma. Nikasema wow, that is very wondersome, very important, na ni jambo muhimu sana sana tena sana kuanza kazi ya Bwana, na tunataka watumishi wa Mungu wawe wengi. Ila sasa nikianza kuongea na kila mmoja mmoja itachukua muda, ndio maana nimeona nifanye video hii iwe kama vile mwanzo wa semina kwa hao watu wote ambao wanataka kuanza kumfanyia Mungu kazi na kuanza kuhubiri Injili, kuanza makanisa. Bwana awabariki sana. Nitangulie tu kwanza na kuambia ya kwamba ni jambo muhimu sana na ni jambo la heshima na ni jambo la busara mtu akitaka kumfanyia Mungu kazi. Katika dunia hii ambapo tunakoishi, jambo pekee la busara ambalo mwanadamu anaweza akafanye maadamu yuko chini ya jua ni kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna thawabu kubwa. Kumtumikia Mungu kunakupa hata wewe mwenyewe unayemtumikia Mungu heshima. Kumtumikia Mungu ni jambo kubwa sana sana tena sana. Nafikiri wanadamu kama tungekuwa na busara na akili nzuri kichwani mwetu, kila mtu angekuwa mtumishi, kila mtu angemtumikia Mungu. Sema amen. Ndiyo, kila mtu angemtumikia Mungu. Kwa hiyo haya ni mazungumzo maalum na watu hao wanaotaka kumtumikia Mungu. Ikiwa na wewe una hiyo nia ya kuanzisha huduma, karibu. Ikiwa na wewe una hiyo nia ya kutaka kuanza kanisa, karibu. Karibu, tunakupenda, tunakukaribisha sana. Bwana akubariki. Nina watoto wachungaji, watoto wangu kote duniani, na wao pia nataka pia msikilize video hii ili kwamba hili liweze pia kuwasaidia. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 inasema ya kwamba ni jambo la maana sana mwanadamu kumtumikia Mungu. Ukisoma Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa mtume Paulo wa Timotheo sura yake ya 3 mstari wa 1, Timotheo anaandikiwa hivi na baba yake ya imani. Baba yake wa imani wa Timotheo aliitwa Paulo, kwamba ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Kwa hiyo ukitaka pia kazi ya askofu unatamani kazi njema. Karibu, Bwana akubariki na Mungu awe pamoja na wewe. Sasa kabla sijaanza kutoa mashauri yangu au kuongea yale ambayo nimeandaa katika siku ya leo, nataka kwanza kabisa kimaandiko niwaonyeshe tofauti iliyopo kati ya askofu na mchungaji. Nataka kimaandiko kulingana na Biblia niwaambie askofu ni nani. Kwa nini hili? Kwa sababu muda wa miaka mingi sana tumepewa maelezo potofu kuhusu neno askofu, na maelezo haya potofu yamekuja kwetu na kutufikia kutoka kwenye kanisa Katoliki. Kumbuka makanisa yote yaliyopo sasa yana chimbuko na kanisa mama ni kanisa Katoliki. Sote tunafahamu hilo.
Sasa ili neno askofu lilianza kupotoshwa au kueleweka vibaya au kuelezwa vibaya toka kwenye kanisa Katoliki. Kwa hiyo hilo swala likapenyeza likaingia katika makanisa ya Kiprotestanti. Hilo swala likapenyeza likaingia katika makanisa ya Kipentekosti, na hilo swala likapenyeza likaingia katika makanisa ya Kikarismatiki. Hili swala la maelezo la neno askofu limepotoshwa kabisa, na watu wengi wamelikubali hilo na wanalitendea kazi na wanaishi katika utaratibu huu ambao kabisa ukiangalia uko kinyume ya maandiko. Ukisoma katika vesi zote ambazo zinaongea kuhusu neno askofu, mimi nimezisoma zote, nafikiri pia umewahi kuzisoma zote, hautaona mahali popote ambapo Biblia inaonyesha kwa mbali au kwa karibu eti askofu ni mtu anayeangalia wachungaji wengine. Hakuna kitu kama hicho. Ukweli ni kwamba askofu si mtu anayeangalia wachungaji wengine. Hapana, huo ni uongo. Hayo ni maelezo potovu kutoka kwa kanisa Katoliki. Na hayo maelezo ambayo tuko nayo leo potovu kutoka kwa kanisa Katoliki kuhusu kazi ya askofu na kuhusu neno askofu, nimehakikisha tena kwamba hayo hayo maelezo potovu yamepenyeza katika makanisa leo, na makanisa mengi yakaanza kuyafanyia hayo maelezo kazi na kuishi katika utaratibu huo. Kulingana na maandiko, ubishop au uaskofu ni kazi, na ni kazi ambayo kila mtu anaweza akaifanya. Na zaidi ya hapo, siyo kuangalia wachungaji. Hakuna kitu kama hicho. Yaani hicho ndo nataka nikatae kabisa, niwaambie hakuna kitu kama hicho. Bishop haimaanishi mkuu wa wachungaji. No. Kila mchungaji mkuu wake ni mmoja tu, anaitwa Roho Mtakatifu. Basi nataka niwaambie hivi sasa, kulingana na Biblia, askofu ni ofisi, askofu ni kazi. Na ni kazi gani sasa askofu? Askofu ni ile kazi ya kuchunga kondoo, ni ile ofisi unamokaa kwa ajili ya kuchunga kondoo za Bwana, ndo inaitwa askofu. Ile kazi ya usimamizi wa kondoo ndo inaitwa uaskofu, na anayefanya ile kazi ndo askofu. Mmenielewa vizuri hapo? Sasa utauliza sasa tofauti ni ipi sasa kati ya askofu na mchungaji? Sasa sikiliza, tofauti kati ya askofu na mchungaji. Kiujumla, Mungu alituma huduma tano katika kanisa lake. Nafikiri mnazifahamu. Huduma ya kwanza ni mitume. Kazi ya mtume ni kuanzisha kanisa na kuweka utaratibu katika kanisa. Huduma ya pili ni nabii. Kazi ya nabii ni kutuletea maneno ya Mungu. Kazi ya nabii ni kutuambia yatakayokuja ili sisi tujilinde kabla hayajafika. Kazi ya nabii ni kuja kutuambia mawazo ya Mungu ya sasa kulingana na mapenzi yake ili tuishi kulingana na hayo. Kazi ya nabii ni kuja kutuonya sisi wanadamu na kutuambia yale ambayo Bwana anataka tuyajue on the same time. Kazi ya nabii sio kurudilia maandiko, hapana. Kazi ya nabii ni kuleta direct message from heaven. Yaani kazi ya nabii ni yeye anapokea unabii kutoka mbinguni and then anaukompea na maandiko, anakuta ni sawa, alafu anatuletea kwa njia ya neno. Hiyo ndo kazi ya nabii. A prophet is a seer. A prophet ni mtu ambaye anaweza akatuambia yatakayokuja na hayajafika, ili kwamba sisi tujiponye, ili kwamba sisi tujiokoe kutokana na hayo. Ya pili, ya tatu ni mwinjilisti. Mwinjilisti ni moto wakao. Yeye anaweza akafike mahali akapige injili, huyu hana huruma na dhambi, Huyu kazi yake ni kuvunja madhabahu ya kashetani. Huyu kazi yake ni kuhubiri injili kwa moto na nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu anaenda jiji kwa jiji, huyu anaenda mji kwa mji, kwenda akihubiri injili. Ndo kazi ya mtu anayeitwa mwinjilisti. Ya nne ni mchungaji. Huyu mchungaji kazi yake ni kukaa mahali pamoja kuchunga kondoo. Ya tatu ni mwalimu. Ya tano kumlazi ni mwalimu. Huyu mwalimu kazi yake ni kufundisha neno la Mungu. Anachukua hii vesi, anachanganya na hii, anachanganya na hii, anachanganya na ile, kwa msaada na ufunuo wa Roho Mtakatifu analetea watu. Huyu mwalimu ndo tunaitaga uti wa mgongo wa kanisa. Sasa hawa wote hawa, yani mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, wanaweza wote wakafanya kazi ya uaskofu. Maana yake nini? Wanaweza wote wakasimamie kanisa. Uchungaji ni huduma ya Mungu ambayo ameweka ndani yako kwa ajili ya kulinda kondoo wake. Katika lugha nyingine, kila mchungaji ni askofu, lakini kila askofu sio mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu hata mtume anaweza akafanya kazi ya uaskofu, hii ambayo tunaita kwa kutokuelewa mchungaji, sababu sisi hatuamini mtu mmoja kuwa na huduma tatu au mbili. Hapana, mtu mmoja ana huduma moja. If you are a prophet, you are only a prophet. Kama wewe ni nabii, wewe ni nabii tu. Huwezi ukawe nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti. Hapana, hayo hatuamini na ni uongo. Hakuna kitu kama hicho, sababu ukifanya hivyo kwamba unaweza ukawe nabii, mtume, yani ina maana itafika hatua utataka we mwenyewe uwe katika kanisa na utajifanya kuwa baba kujua yote, baba mjua yote. Kwa nini? Kwa sababu wewe una yote. Ndio maana Mungu ametoa kila mtu na sehemu yake. Sasa hii kazi ya uaskofu sio lazima mpaka uwe mchungaji tu. Kila mtu anaweza akafanya hii kazi ya kusimamia kondoo. In fact, wote kazi yao ni kusimamia kondoo. Sasa ile kazi ya kusimamia kondoo ndo inaitwa uaskofu katika Biblia. Sio kuangalia wachungaji, ni kuangalia kondoo. Hivyo nanipata vizuri? Na uchungaji ni huduma ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu kwa ajili ya kulisha wale kondoo zake. Sasa uaskofu wa mchungaji na uaskofu wa asiyekuwa mchungaji uko tofauti. Yaani namaanisha uchungaji wa mchungaji na uchungaji wa asiyekuwa mchungaji uko tofauti. Huyu ambaye ni askofu na ni mchungaji, yeye zaidi ya hapo ana ile karama au huduma ya uchungaji. Kwa hiyo uchungaji wake huyu ni tofauti na mtume, sababu mtume yeye sio mchungaji, lakini anaweza akafanya kazi ya uaskofu, anaweza akafanya kazi ya uinjilisti, anaweza akafanya kazi ya ualimu, anaweza akafanya kazi ya unabii, lakini sio nabii, lakini sio mwinjilisti, lakini sio mchungaji, lakini sio mwalimu, ni mtume, lakini anaweza akafanya kazi ya. Utauliza sasa, mtu tutajuaje sasa mchungaji? Tabia za mchungaji ni hizi. Tabia za mtu aliye na huduma ya kichungaji ni hizi. Mtu aliye na huduma ya kichungaji, kwanza, tabia yake ya kwanza ni mvumilivu sana. Unanipata vizuri eh? Mtu aliye na huduma ya kichungaji, tabia yake ya kwanza ni mvumilivu sana. Anaweza akavumilie mambo ambayo huwezi ukavumilia. Kwa nini Mungu amewafanya hivyo? Sababu katika makanisa kuna mambo mengi, kuna matatizo mengi, kuna mazito mengi, kuna magumu mengi. Navyoongea hivi wachungaji wote wananielewa. Sasa ili kwamba Mungu akuweke usimamie kondoo zake, lazima akupe uwezo wa kuvumilia, tena kuvumilia mpaka mavi, kuvumilia mpaka dhambi. Kwa hiyo mtu ambaye ni mchungaji, tabia yake ya kwanza ni mvumilivu sana, tofauti sana na nabii. Nabii sio mvumilivu eh? Manabii cheka na manabii. Manabii sio wavumilivu, manabii ni wakali. Unajua mimi nimekaa na manabii, manabii ni wakali. Yeye nabii hana haja hata ya maelezo yako, anakuambia Mungu amesema hivi, full stop.
Ukubali ukatai, that's all. Na ukizozana sana anakwambia toka nenda. Yaani manabii wako hivyo, prophets are like that, wako ni wakali. Hebu kumbuka nani? Kumbuka Elisha. Elisha watoto tu wanamcheka, oh, upara, mzee wa kipara, wa kipara paa, wa kipara paa. Watoto 42 akawaua, wakaliwa na ndubu. Kwa hiyo manabii wako hivyo, ni wakali, hawana uvumilivu. Manabii waga wavumilii. Mimi nakwambia naishi na manabii, natembea na manabii, nakaa na manabii. I know who prophets are. Manabii ni wa kwanza kupatwa na hasira tangu mwanzo. Angalia Elia. Kwa hiyo prophets are like that, hawawezi wakawe kama mchungaji. Tofauti na wainjilisti. Wainjilisti wana hasira sana. Kwanza wainjilisti ndo watu wana, yani mwinjilisti hataki dhambi kabisa. Yani mwinjilisti yeye anaonaka dhambi kama vile apige watu fimbo tu. Yani mwinjilisti yeye anaona kama vile watu wote wafukuze kanisani ambao wote ni wafanya dhambi. But mwinjilisti tabia zake ni hivyo. Kwa hiyo nimetaka tu kukuonyesha tofauti ya kwamba mchungaji tabia yake ya kwanza ni mvumilivu sana. Tabia ya pili ya mchungaji ni mbeba mizigo. Mchungaji ni mtu anaweza akabebe mzigo wako, na anapobeba hiyo mizigo ya watu anaibeba kama vile ya kwake. Na mchungaji si mtu wa pa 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 ongea ongea mambo ya watu, hapana. Mchungaji anaweza akajue mambo ya watu 10,000 na yote anamudu kuweka yote rohoni. Tofauti sana na nabii, tofauti sana na mwinjilisti. Mwinjilisti yeye ndio itakuwa mifano katika maibada zake. Wakati anahubiri, mfano mtu fulani alikuja akaniambia hivi. Anaanza ongea tena siri za kondoo hadharani. Mfano kuna mama mmoja kanisani alikuja akaniambia kwamba alizini na mtu fulani. Ye, ye, ye. Anaanza ongea mambo. Kwa hiyo ndio hivyo, that is how they are. Mwinjilisti yeye ni hivyo, si kama mchungaji. Lakini mchungaji hutamsikia anaongea. Mungu aliwaumba wako very special like that. Tabia ya tatu ya mchungaji ni msikilizaji sana. Mchungaji ana uwezo wa kukaa chini kwa kusikiliza hata muda wa masaa 2. Wewe unaongea, yeye anakusikiliza. Tofauti sana na nabii. Nabii sio msikilizaji sana. Nabii anataka yeye asikilizwe tu. Kwa hiyo nakuonyesha tabia za mchungaji. Tabia nyingine ya nne ya mchungaji ni mpatanishi. Mnaweza mkaje watu wenye kuwa na matatizo kwa mchungaji, na yeye anakaa katikati, hata kuwa na sehemu ya kuelekea, na anawapatanisha, na mnatoka pale nyote roho zimeridhika, ambalo mwinjilisti hawezi fanya, ambalo mtume hawezi fanya. Mchungaji ni mtu maalum. Tabia nyingine ya mchungaji, mahubiri yake au jumbe zake huwaga azidumbukie sana kwa ndani. Mchungaji huwaga anahubiri sana mambo ya juu juu. Kwa nini? Kwa sababu ya kulea zile kondoo. Yaani hii tabia ya jumbe zake kutokudumbukia sana kwa ndani, sijui kama unanielewa hapo. Yaani mahubiri yake huwaga hayashuki sana. Mahubiri mengi ya wachungaji ambao wana huduma ya kichungaji huwaga mahubiri ya juu juu. Ndio hivyo. Usitafute wahubiri wazuri katika wachungaji, hutompata. Wachungaji wengi sio wahubiri wazuri. Yaani mchungaji wa kweli kabisa ambaye ana huduma ya kichungaji, usifikiri kwamba atakuhubiria vizuri kama mwalimu, au usifikiri kwamba atakuhubiria vizuri kama mtume. Hapana. Wachungaji, kwa nini Mungu aliwafanya hivyo? Ili kwamba wawe na uwezo wa sababu Mungu wakati anaambia Petro, lisha kondoo wangu, lisha wana kondoo wangu. Sasa wao wanajua jinsi ya kulea kondoo na wana kondoo. Kumbuka katika kanisa kuna aina tatu za waamini. Na wao kama wachungaji Mungu amewafanya hivyo ili wawe na uwezo wa kulea zile aina tatu zote za waamini katika kanisa. Kwa hiyo jumbe zao waka hazitumbukii sana chini, wanakuwaga sana juu juu. Ils sont trop superficiels les pasteurs. Aina nyingine au tabia nyingine ya mchungaji ni mpole sana. Mchungaji sio mtu mkali. Mchungaji ni mpole. Ana uwezo wa kubeba kondoo hata kama ina uchafu na anaibeba, lakini mwinjilisti hawezi. Na tabia ya mwisho ya mchungaji, anapenda sana kondoo wake. Yaani anasikia kama vile ni watoto wake, kama vile ni familia yake ya nyumbani. Mchungaji anavyopenda kondoo wake ni sawasawa na anavyopenda watoto wake nyumbani. I'm telling you the truth. Hivyo ndivyo, hizo ndizo tabia za mchungaji. Ukiona mtu ana hizo tabia, huyo ni mchungaji kabisa ambaye ana huduma ya kichungaji.
Na kitu kingine ni kwamba unaweza ukawe ni mchungaji na wewe huna kundi unaloliangalia. Kwa nini? Kwa sababu uchungaji ni huduma. Sasa hiyo huduma yako ya uchungaji itakuja kudhihirika na kuonekana wazi wakati utakapokuwa na kundi la kusimamia. Sasa ile kazi ya kusimamia kundi ndio inaitwa kazi ya uaskofu. Mnanipata vizuri hapo? Yaani kila huduma inaweza kwanza ikasimamie kundi. Kila huduma inaweza ikafanye kazi ya uaskofu. Kila mtu aliye na moja katika hizo huduma tano anaweza akasimamie kanisa. Ndo maana askofu si lazima tu awe tena mchungaji. Hapana. Hata mtume anaweza akawa askofu. Hata nabii anaweza akawa askofu. Hata mwinjilisti anaweza akawa askofu. Hata mchungaji anaweza akawa askofu. Hata mwalimu anaweza akawa askofu. Katika lugha nyingine, kila mchungaji ni askofu, lakini kila askofu sio mchungaji. Mmenipata vizuri hapa? Hiyo ndio sababu unaona wainjilisti wachungaji, ndio sababu unaona mitume wachungaji, ndio sababu unaona manabii wachungaji, ndio sababu unaona walimu wachungaji. Hawa walimu ambao tunaita walimu wachungaji, kiukweli sio walimu wachungaji, wainjilisti wachungaji, manabii wachungaji, ni walimu maaskofu, manabii wa askofu, wainjilisti maaskofu. Uchungaji ni huduma. Uwezi ukawe mwalimu na mchungaji, hapana. Unafanya kazi ya kusimamia kondoo, manake kazi ya kiaskofu, lakini huduma yako ni mwalimu. Unafanya kazi ya kusimamia kanisa, yani kazi ya kiaskofu, lakini huduma yako ni mwinjilisti. Na hao watu utaona tofauti tu katika namna yao ya kusimamia. Ila mimi huwaga napenda sana kanisa zinazosimamiwa na watu wawili, mwalimu au mchungaji. Sababu kanisa likisimamiwa na mwalimu linakuaga na msingi mzito sana kwenye neno wa mafundisho. Kanisa likisimamiwa na mwinjilisti, yay. Kanisa likisimamiwa na mwinjilisti, my God, itakuwa kila siku tu ni kukemea dhambi. That is all what he knows. Mchungaji yeye, nani, mwinjilisti yeye ameitwa hivyo. Yaani yeye anachokijua tu ni acha dhambi, utaenda kuzimu, utakufa. Yaani yeye huwezi mtoa hapo. Mwinjilisti yoyote huwezi mtoa hapo. Kazi yake ni kukemea dhambi. Lakini mwalimu yeye kazi yake sio moja, sio hiyo tu kukemea dhambi. Mwalimu yeye kazi yake ni kufundisha watu walijue neno. Ndio maana katika kila kanisa lazima ziwe hizi huduma tano. Kanisa haliongozwi na huduma moja, hapana. Kwa mfano sisi hapa kanisani kwetu tuna hizi huduma zote, alafu tuna mchungaji msimamizi, na hizi huduma zote tano zinafanya kazi pamoja na mchungaji msimamizi. Do you see how we work? Na kanisa linaenda salama sana. Kwa hiyo nafikiri mmeelewa hapo. Kifupi, askofu ni kazi au ofisi ya usimamizi ya kondoo za Bwana ambayo mtu yeyote akitaka anaweza ifanya, lakini lazima uwe na moja katika huduma tano. Ndio maana mwanamke aweza akawa askofu. Na mchungaji au uchungaji ni huduma iliyo ndani yako ambayo Mungu alikupa, na hiyo huduma yako ya kiuchungaji inadhihirika wakati unapoanza kusimamia kundi, yani wakati unapoanza kazi ya uaskofu. Ndio maana nimewambia kila mchungaji ni askofu, lakini kila askofu sio mchungaji. Asante. Nafikiri nimeonyesha tofauti hapo kati ya askofu na mchungaji, na nimeonyesha nini maana ya askofu. Askofu ni mtu anayesimamia kundi la Bwana, na huyu askofu hana mtu mwingine juu yake. Tunachojua sisi katika maandiko ni baba wa imani. Baba wa imani ni mshauri. Baba wa imani ni mjenzi wa tabia. Tutaongea vizuri kuhusu baba wa imani na kazi zake. Baba wa imani sio askofu, ni mambo mawili tofauti. Kama baba wa imani ndo askofu, yani Paulo angejiita yeye askofu, sababu Paulo ndiye ambaye alizaa haya yote makanisa. Lakini Paulo alijiita tu baba wa imani na akaita wachungaji katika makanisa maaskofu. Kwa hiyo mchungaji ndiye askofu. Sasa huyu mchungaji huyu anaweza akawe mwinjilisti, anaitwa sasa askofu. Yaani mtu anayesimamia kundi, anafanya kazi ya kichungaji, lakini huduma yake ni mwinjilisti. Hivi mmenipata vizuri? Huyo ndiye anayeitwa askofu. Kama hujaelewa hapo, uliza swali, nitakujibu.
Sasa tunarudi moja kwa moja katika mazungumzo yetu ya leo, vijana wanaotamani kumfanyia Mungu kazi. Nimeanza na kusema ya kwamba ni jambo nzuri sana mtu kumfanyia Mungu kazi na ni jambo la busara na karibuni. Hapa nimeweka pointi 6 ambazo nitazungumza na ninyi. Na katika pointi hizi 6 nafikiri ukitaka maandiko nitakuja kusoma baadaye, lakini kwa sababu ya muda na sitaki video iwe ndefu, nitaongea kwanza. Ukitaka kufanyia Mungu kazi, ukitaka kuanzisha huduma, vijana sikilizeni. Jambo la kwanza, hakikisha Mungu amekuita. Ukitaka kuanzisha kazi ya huduma, ukitaka kumfanyia Mungu kazi, jambo la kwanza, hakikisha Mungu amekuita, amekuteua kwa ajili ya kazi hiyo, na amekuambia kazi yako, na amekupa job description, na wakati wako umefika wa kufanya hiyo kazi, na mahali pa kufanya hiyo kazi, na jinsi utakavyofanya hiyo kazi. God has to speak to you. Si eti fulani alitabiri hivi juu yangu naanza huduma, fulani alitabiri hivi juu yangu naanza huduma. Hapana. Sababu miongoni mwa vijana, kuna kijana mmoja aliniita akaniambia hivi, eti unaona mchungaji, mtu fulani huko mahali fulani aliota hivi juu yangu, mtu fulani huko mahali fulani alitabiri hivi juu yangu, kwa hiyo mimi naanza huduma. Hapana, hapana, hapana. Niliambia huyo kijana hapana, hapana, hapana. Huwezi anza huduma sababu mtu fulani aliota ndoto fulani juu yako. Oh, aliota mimi ni mchungaji, aliota mimi. Hapana, hapana, bope, bope, hapana. Huwezi anza huduma sababu ya ndoto ya mtu fulani, sababu ulikuwa unaongea na mtu fulani kwenye simu, anasema oh, asema Bwana wa majeshi, Mungu anataka sasa ufanye kazi, Mungu anataka sasa wewe uanzishe kanisa. Hapana, hapana, hapana. Vijana sikilizeni. Hii ndio asema Bwana wa majeshi kubwa hii kuliko zile zote. Kila wakati Mungu alipomwita mtu katika kazi aliongea na yeye mwenyewe, hakupitia mtu mwingine. Mungu alipomwita Ibrahimu katika kazi aliongea na Ibrahimu mwenyewe. God and Abraham, they spoke both of them directly to Abraham. Mungu alipomwita Musa katika kazi aliongea na Musa mwenyewe, hakupitia mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia msururu wote wa maandiko, mitume 12 wote ambao Yesu aliwaita, Yesu aliongea na wao mwenyewe moja kwa moja, one to one. Njoo nifuate, njoo nifuate. Na ukiangalia hata wengine wote ambao Mungu aliwatumia katika historia ya wakati, Mungu aliongea na wao mwenyewe one to one. Kwa hiyo hakikisha Mungu anaongea na wewe mwenyewe, amekuita. Ukianza kazi na Mungu hakuiti, ni kujitafutia matatizo. Ndiyo, inawezekana Mungu asiongee na wewe sauti, inawezekana usisione sauti, lakini hata ndoto pia unaweza ukaota ndoto Mungu anakuita. Inawezekana usiote hata ndoto, lakini unaweza ukasikia ndani yako kuna hamu, shauku ya kuanzia Mungu kazi. But it will come from you. Mmenipata vizuri hapo jamani? Hiyo ndo pointi ya kwanza katika kumfanyia Mungu kazi. Hakikisha Mungu amekuita, hakikisha Mungu ameongea na wewe, hakikisha Mungu amekuambia kazi utakayoifanya. Usikurupuke tu, hapana. Pointi ya pili, kazi ya Mungu usije kwa ajili ya kutafuta mkate. Hapana. Usiweke kazi ya Mungu kama vile mahali ambapo utakuja kupata pesa. Sababu vijana wengi wanafikiri labda watakuja kufanyia Mungu kazi ili apate pesa nyingi na yeye awe kama fulani. Anaona, fulani sasa ametajirika bwana katika tu kazi ya Mungu. Na mimi nitaanza bana. Nikiwa na waumini 1000 wananiletea cha 10, I will be a rich man. Ule fulani unayemsema una uhakika kweli ni mtumishi wa Mungu wa kweli? Wengi hawamtumikii Mungu kazi vizuri.
na wengi sio watumishi wa Mungu wa kweli. Ukiona mtu yeyote anakuja katika kazi ya Mungu ili kutafuta mkate, ili kutafuta pesa, huyu hajaitwa. Kazi ya Mungu usiijie sababu ya kutafuta mkate. Usifanye kazi ya Mungu kwa sababu ya kutafuta pesa. Fanya kazi ya Mungu sababu Mungu alikuita na akakupa maono. Kama unahitaji hela, kazi ni nyingi sana ambazo unaweza ukafanya ili kutafuta pesa. Kazi ya Mungu ni kufanyia maono kazi, na hili haina uhusiano wowote kabisa na masuala ya kutafuta pesa. Mungu aliyekuita yeye atakushughulikia na kukuwezesha katika kazi yake, lakini kikubwa uwe na maono ambayo unayafanyia kazi. Masuala ya chakula, masuala ya pesa, Mungu atakushughulikia. Kwa hiyo niwaambie tu vijana mnaotaka kuanzisha huduma, uje katika kazi ya Bwana, usije kutafuta pesa. Ukija na maono hayo ya kutafuta pesa katika kazi ya Mungu utashindwa, sababu shetani atakuona. Mwisho wake sasa utaingia katika mambo mengi, utaingia katika mambo nita how can I open my spiritual eyes? Unaingia katika mambo mengi, unataka na mimi nione kama fulani, I want also to be a prophet, I want also to be a seer. Unaanza kutabiria watu mambo ya uongo, wewe ni hivi, unaanza fanya mambo, lengo ni kutafuta pesa. Na ukifika katika ngazi hiyo, my friend, goodbye, maana yake umeenda. Hiyo ndio pointi ya pili kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi. Usije ili kutafuta pesa. Ukija hapa kwa lengo la kutafuta pesa, maana yake umeshindwa. Pointi ya tatu katika kumfanyia Mungu kazi, na hii ni pointi nyeti sana, hii pointi ya tatu: tulia wakati wa vita. Wakati wa vita, wakati wa majaribu, wakati wa matatizo, tulia. Learn how to shout your mouth. Jifunze jinsi ya kufunga kinywa chako. Kuna kitu nimeandika hapa. Ukifuatilia historia ya watumishi wote wa Mungu, walipitia vita vikali, walipitia vita vizito vizito sana, na hivyo vita viliambatana na wao mwanzo mpaka mwisho. Katika kazi ya Mungu kuna majaribu, katika kazi ya Mungu kuna magumu, katika kazi ya Mungu kuna matatizo mengi sana. Mungu anaweza akafanya lolote ili asababishe wewe uingie katika matatizo, na kila matatizo ya mtumishi hayaanzishwe na shetani, mengine yanaanzishwa na Mungu mwenyewe, ili ajaribu kuona kama utakuwa na msimamo gani katika neno lake. Kwa hiyo ukitaka kumtumikia Mungu kazi, jua ya kwamba unakuja katika vita, unakuja katika vita, tena vita vizito sana, tena vita vikali sana, ambavyo kama hujaandaliwa utalipuka, utalia, sababu utapata kichaa, sababu utapitia nyakati ngumu sana ambazo hujawahi kupitia katika maisha yako. Siwezi kutaja aina za majaribu. Watumishi wa Mungu, msiwaone hivi, msituone hivi tu tuko hivi. Tunayoyapitia ni mazito sana, magumu, ambayo hatuwezi tukaeleze. Ila kikubwa, usipaniki, usilalamike sana kwa wanadamu. Usiwe kila saa, oh jamani wamefanya, oh jamani hey, jamani mimi bwana, hey bwana pale kanisani bwana, hey, hey, hey. Hapana, learn how to shout your mouth. Kazi ya Mungu ina mambo mengi sana. Isiwe kila siku huko mimbarani kuhubiri majaribu yako. Hapana.
Isiwe kila saa unakuja kwenye YouTube kuanza ongea unayoyapitia. Hapana, hapana, maana yake hujakomaa, bado una matatizo. Isiwe kila siku unakuja YouTube unaweka makamera, ona mimi hapa, ukilala njaa, ona sijakula hivi tangu jana, sina chakula, changeni hela. Hapana, maana yake bado. Lazima Mungu akupime kwanza. Lazima Mungu akupime, aone msimamo wako katika imani. Kama Mungu alipima Ayubu, sembuse wewe. Mungu daima ana tabia hiyo ya kupima watu wanaokuja kumtumikia kazi. Anawapa mtihani ili kwamba aone msimamo wao utakuwaje kulingana na neno lake. Na jambo lingine ni kwamba watu usiowadhania kama wangekuletea majungu ndo ambao watakuletea matatizo. Marafiki zako wa karibu sana. Mungu anaweza akaruhusu hata mke wako akakuchukie na kuanza tabia mbovu na matatizo mengi. Na ni Mungu aliruhusu, wala sio shetani. Mungu anaweza akaruhusu hata marafiki zako wakutukane. Mungu anaweza akaruhusu hata familia yako ikakuletea matatizo. Na ni Mungu ameruhusu, wala sio shetani. Hivi nani aliyeruhusu Ayubu apate shida? Si ni Mungu? Kwa hiyo katika kuja kumtumikia Mungu kazi, ndugu yangu, jua umekuja katika uwanja wa vita. Wakati wa jaribu, tulia. Usipaniki. Usilie sana kwa wanadamu. Wanadamu hawezi wakakusaidia. Atakayekusaidia ni Mungu peke yake. Wakati unapitia shida kubwa, lia sana kwa Mungu kuliko kulia sana kwa wanadamu. Watu wote wa Mungu walipitia magumu, my friend. Kwa nini Mungu hakuwa Elizabeti? Kwa nini Mungu hakuwa Yezebeli ili kwamba asimsumbue Eliya? Lakini Mungu aliacha Yezebeli, na Yezebeli alisumbua Eliya kweli kweli. Eliya mpaka anaomba afe. Watu wote wa Mungu wanapitia matatizo, tena matatizo makubwa. Kwa nini Mungu aliruhusu wana wa Israeli ambao Musa mwenyewe alikwenda kuwakomboa tena wamgeuke yeye Mungu? Unajua habari ya Kora na Dathani, sio unaifahamu vizuri? Watu wa ndani ambao Musa asingefikiria, lakini hao ndio walimletea Musa matatizo. Wanafunzi 12 wa Yesu walipita katika shida kubwa sana, wengine kupikwa katika mafuta, wengine kupigwa majiwe. Stefano, mnafahamu habari zake, na wengine na wengine. Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye Mungu wetu alipita katika shida kubwa sana. Na ukiachana na hawa ambao wako katika Biblia, uliza watumishi wote wa Mungu leo, watakuelezea wanaoyapitia ni mambo ya ajabu, shida, magumu na matatizo. Ndio maana lazima Mungu akuite, sababu asipokuita utalia. Mungu asipokuita utalia. Ukifikiri utumishi tu ni sababu tu ya unasikia wow, I can do that, I can preach, and then you come, utalia, utakimbia. I'm telling you the truth. Uliza tu. Sisi wenyewe unaowaona hapa tunaoyapitia ni mazito. Lakini you will never ever see me coming on YouTube and start speaking what I'm going through. No, it will not help you. It's my own battle. I have to fight. I am a Christian. I'm a God's servant, and I know everything that is happening to me. It's under the will of God. Kwa hiyo I have to fight myself. Okay? Na wewe ukija ili umtumikie Mungu kazi, you have to fight yourself. Usiweke YouTube kama vile msaada wako. Hapana. Kazi ya Mungu ina mambo mengi. Uchungaji ambao mnaupenda. Mimi bwana sijui kwa nini watu wanataka uchungaji. Sababu sijaona kazi ngumu kama hiyo. Nzito sana. Na mzigo ni mzito sana. Tena mzito kweli kweli. Na zaidi ya hapo, kadiri watu wanavyoendelea kuwa wengi katika kanisa, na kadiri mambo yanaendelea kuwa mazito zaidi. Bora zile kanisa za watu wachache, na watu wako 100, na watu wako 200, na watu wako 50, hapo ni fresh.
Lakini kanisa hizi za watu 500, 600, 700, rafiki yangu, utatoka jasho, utalia, utatafuta kifo, utapata pressure. Siwaogopeshi, lakini nawaambia kweli. Nasema, sasa mbona unatuogopesha sasa? Siwaogopeshi, ila I'm telling you the truth. Utagonjwa pressure, watakupeleka hospitalini unaumwa pressure. Utapata kichaa, yaani kichwa hiki kitalipuka, hii mishipa hii sababu hutalala, utakuwa hulali tena. Utapigwa bomu za ajabu tena na watu wa kanisani, mpaka utashangaa, utasema nilifikiri Ukristo ni kumbe ulifikiri vibaya. Mambo ni mazito sana katika kuendesha kanisa. Kwa hiyo vijana, tunataka tufungue huduma, tunataka tufungue huduma, sawa, lakini jua unakuja katika vita, unakuja katika vita, utapitia mambo makubwa. Don't panic, shout your mouth, go on your knees. Usipanic, funga kinywa, nenda kwenye magoti, lilia Mungu, uliza Mungu, omba Mungu, yeye atakusaidia. Msaada wetu katika dunia hii ni Mungu peke yake. Usitumainie mwanadamu kamwe. Na jambo lingine nikwambie, usikorogane kamwe na mchungaji mwenzako sababu ya kondoo. Usifanye hilo kamwe, sababu hao kondoo ulionao walitoka kwenye makanisa mengine, na vile jinsi walivyotoka kwenye makanisa mengine watatoka tena kwako, wanaenda kwenye makanisa mengine, lakini wachungaji mtabaki nyinyi. Kwa hiyo mchungaji, jenga uhusiano mzuri na wachungaji wenzako. Kondoo wasisababishe mchungaji kukorogana na mchungaji mwingine. Hapana. Hivi ninawaambia ni experience. Kondoo atasababisha leo mkorogane na wachungaji wenzako, baada ya miaka 2 anatoka naenda kwa yule uliyekorogana naye, alafu utasema kumbe dunia iko hivi. Kwa hiyo usikorogane na mchungaji mwenzako sababu ya kondoo. Tafuta suluhisho kabisa na mkae kwa amani. Kwetu tuna msemo mmoja kwamba watumishi waga hawaangushani. Ndio msemo wetu. Watumishi bwana hawaangushanagi. Watumishi hawaangushanagi. Watumishi, wachungaji hawaangushanagi. Wachungaji waga wanateteana. Ni mchungaji mwenzako mtetee. Hata kama haamini kama wewe, other long other ni mchungaji mwenzako mtetee. Usiongee mabaya ya mchungaji mwenzako. Sababu ukiongea mabaya ya mchungaji mwenzako na wewe ya kwako yataongelewa. Jifunze kuheshimu wachungaji wengine hata kama wanaamini imani tofauti kuhusu vesi fulani. Lakini other long other anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Basi mheshimu huyo, ni mchungaji na ni mtumishi mwenzako. Kwa hiyo shauri langu la tatu ndio hilo, tulia wakati wa matatizo. Wakati wa shida tulia. Shida zitakuja, matatizo yatakuja, ila mtegemee Mungu na muombe yeye, atakusaidia. Shauri langu la nne, hivi kuna baki shauri mbili, la tano na la sita, eh? Sisema ni masita. Shauri langu la nne, ukitaka kufanyia Mungu kazi, ukitaka kuanzisha huduma, ukitaka kumtumikia Mungu, jua hili, tabia zako ndiyo msingi wa majiwe ya msingi wako. Tabia zako, your character. Na niongee kidogo hapa in bracket. Hii ndiyo kazi sasa ya baba yako wa imani. Sababu baba wa imani, sisi kama mababa wa imani ambao tuna watoto kote duniani, kazi yetu ni kujenga tabia za Mungu ndani yako. Sababu huwezi kosa baba, hapana. Huwezi ukakae tu wewe ni mchungaji tu ambaye, hapana, you must have a spiritual father. Ni maandiko. Sasa kazi ya baba yako ni kukutetea, kukuombea na haswa kubwa kujenga tabia. Sababu ni hii. Sisi hapa tuna kauli mbiu inayosema ishi mahubiri yako. Mhubiri, ishi mahubiri yako. Kama huwezi ishi unavyovihubiri, acha kuhubiri.
Huduma na karama vinaweza vikakufanya uwe maarufu. Huduma na karama vinaweza vikakupandisha juu. Huduma na karama vinaweza vikafanya ukajulikane. Lakini ndugu yangu, insurance ya umaarufu wako, insurance ya kujulikana kwako, insurance ya wewe kupanda juu na kudumu huko juu ni tabia zako. Tabia zako ndo kamba ya kukufunga ili kwamba usianguke kule juu ambako karama na huduma vilikupandisha. Jifunze kuwa na tabia nzuri, maisha yenye kulingana na neno. Usihubiri leo watu ache uzinzi wakati wewe unafanya uzinzi. Usihubiri watu toa cha kumi, toa cha kumi wakati wewe mwenyewe hutoi cha kumi. Hapana, ishi kulingana na neno. Katika kazi ya Mungu nilisema lazima uwe na baba ambaye kwake utaji offload, kwake utajiachilia, sababu katika kazi ya Mungu kuna mambo mengi sana, na uwezo ukaambia kila mtu matatizo unayoyapitia, lakini lazima uwe na mtu mmoja ambaye ni baba yako wa imani, ambaye unajua kwa huyu baba yangu ya imani sina siri, nitaacha yote, nitatapika yote kwake. Amen. Na yale yote yaliyokubusu moyoni, sababu kinachobadili tabia za wachungaji ni matatizo yanayoyapitia katika makanisa. Sasa ijalishi matatizo unayopitia katika makanisa, lakini kama una baba yako wa imani, ukifika kwake utatapika yote, unamwambia baba, ni hivi hivi hivi, mimi nataka acha huduma. Hapana, tulia mwanangu. And then anaanza kujenga tabia ndani yako. My God, hallelujah. Huyu ndo baba yako wa imani. Baada ya kichwa kuuma, baada ya kutoelewa jambo fulani, unaenda kwake na baba yako anakutuliza. Na huyu lazima awe mtu ambaye unaaminia, mtu ambaye unampenda sana. Kwa hiyo vijana ambao mnataka kuja kumtumikia Bwana kazi, jengeni tabia njema, ishi kama Wakristo, vaeni kama Wakristo, ongeeni kama Wakristo, tembeeni kama Wakristo. Hiyo ndiyo msingi wa huduma, tabia zako. Napoongea tabia zako mnaelewa. Nitaje baadhi hapa. Cha kwanza, ukitaka kumtumikia Mungu kazi, au tabia ya kwanza ukitaka kumtumikia Mungu kazi, tabia ya kwanza ni unyenyekevu. Unyenyekevu katika Kifaransa tunaita l'humilité. Mungu hawezi kamwe kutumika na mwenye kiburi, kamwe. Mungu hawezi kamwe kutumika na mjua yote, hapana. Mungu anataka watu wanyenyekevu, na hili ni tatizo katika kizazi cha leo. Watu si wanyenyekevu tena. Mungu anakuita katika kazi, anakupa karama, wenda wewe ni nabii, wenda anakupa karama ya uponyaji. Unaponyesha watu watano wa sita, unaanza kujiita askofu mkuu, nabii mkuu, hey, jicho la tai aliye juu. Unabadili mataito, unaanza jiita. Kukosa unyenyekevu. Sababu ulinyoosha mkono hivi tu watu wawili wakaanguka, unaanza kujiita nabii asiyepingika, mkuu wa wakuu, baba wa manabii. Unaanza jiita majina sababu tu kukosa unyenyekevu. Hakikisha umebaki simple, nyenyekea, baki jinsi ulivyo. Petro alifanya mengi sana, lakini daima alisema mimi ni mtu wa asili kama yenu, wa tabia kama za kwenu. Kama kuna mtu ambaye angejitapa sana, huenda angekuwa Paulo, lakini daima Paulo alijishusha. Moja miongoni mwa tabia kubwa ukitaka kumfanyia Mungu kazi ni kunyenyekea. Na hii ni moja ya tabia kubwa ambazo utaona katika watumishi wote wa Mungu wa kweli, ni wanyenyekevu, hawako hivi.
Ni wanyenyekevu. Na hii ni moja miongoni mwa tabia utaona katika manabii wote wa kweli. Kama kuna kitu ambacho kinashinda manabii ni hii tabia hii, unyenyekevu. Unyenyekevu miongoni mwa manabii hakuna. Ndo maana mimi uwaga navulia rafiki yangu Adamu Aston Mbaya kofia. Sijawahi kuona nabii mnyenyekevu kama nabii Adamu Aston. Hili naliongea kabisa kwa kilindi cha moyo wangu. Unajua rafiki yangu yule nimekaa naye, rafiki yangu wa karibu sana. Nafikiri siamini kama na rafiki mwingine kama mimi. I don't think so. Nafikiri mimi ndo rafiki yake katika dunia hii. I'm only his friend. Na yeye pia ni rafiki yangu sana. Hili ninalowaambia, siwaambie eti ninamtapa. Hapana. Ila ninawaambia kutoka katika kilindi cha moyo wangu. Tabia kubwa niliyoona katika mtumishi wa Mungu Adamu Aston Mbaya ni unyenyekevu. Il connaît comment s'humilier. Et ça, ça m'a frappé dans mon cœur. L'humilité dans cet homme de Dieu. My God, ça m'a frappé. Ana karama kubwa, ana huduma kubwa, lakini bado ni mnyenyekevu sana. Unajua, unaweza ukawa ni mtu kwenye YouTube unafikiri sasa ukiishi na yeye, mnakaa, mnalala kitanda kimoja, mnakula chakula kimoja, mnaomba pamoja, mnasali pamoja, mnahubiri pamoja, mnaishi pamoja, ndio utamuelewa vizuri. Na hapo ndipo nilipomuelewa vizuri. Nikaona tabia kubwa katika tabia zote ambazo wengi wamezikosa, yeye anayo: unyenyekevu. Ni mnyenyekevu sana ule mtumishi wa Mungu. Adamu Aston Mbaya ni mnyenyekevu sana sana tena sana. Hakuna mtu anaweza akamuongee kama mimi, sababu mimi ndo rafiki yake, mimi ndo nimekaa na yeye, mimi ndo nimekula na yeye, mimi ndo nimelala na yeye, tunatembea pamoja. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anamuelewa ni mimi. Sasa kama kuna mtu ambaye anaweza akaongee tabia zake ambazo ameona kwake ni mimi. Na hili ninalowaambia hapa ndo kweli, unyenyekevu. Kwanza wewe ukimtazama tu hata kwenye macho utaona ni mnyenyekevu wa hali ya juu. That man of God. Anajua kujinyenyekeza. Na hili nilimwambia kabisa, rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Nimeona ndani yako kuna unyenyekevu. Napomwambia hivyo anacheka tu, anasema hapana, naomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo wapendwa, mkitaka kuja kutumikia Mungu kazi, iweni wanyenyekevu. Jambo la pili, iweni na heshima kwa kondoo za Bwana. Usishike kondoo za Mungu kama vile ghafi ya mali zako. Usishike kondoo za Mungu kama vile kitega uchumi chako. Kondoo za Bwana ni kondoo za Bwana, sio kondoo zako. Katika kanisa lako, jenga system ambayo itaruhusu hata wakati wewe haupo, kanisa linaendelea. Are you hearing? Tatizo ni kwamba wachungaji wengi wamejifanya kama vile makanisa ni ya kwao, na hadi unashakia uzima wa kanisa baada ya kuondoka kwake. Hilo ni hivyo kabisa. Kwa nini hilo liko hivyo? Kwa sababu wamejenga system mbaya. Nimeona wengi sana anajifanya kama vile yeye ndo kila kitu pale katika kanisa. Mmoja hapo alikuwa anajiita kwamba yeye peke yake ndo anatumwa kuandaa bibi harusi. Sasa akafa hapa majuzi, wale bibi harusi akabaki yeye akafa. So unaona wanadamu wengi sana tunauelewa mbaya. Hata wewe ukifa leo kanisa litaendelea, si wewe wa kwanza. Kwa hiyo jenga system ambayo itafanya kanisa liwepo na liendelee kuishi hata kama wewe haupo, sababu by all means wewe utaenda. Kwa yale makanisa anayofanya mchungaji akifa kanisa linaisha. Kwa nini? Ni sababu mchungaji alijifanya he is all in all, he is everything. Jesus and him is himself. My friend, kazi ya Mungu hawafanyi hivyo. Ukija kutumikia Mungu kazi, usifanye Mungu kazi kwa njia hiyo. Jenga system ambayo itafanya kanisa liendelee hata baada ya wewe ukishafariki.
Hivi ninavyoongea hivi wachungaji wananielewa. Heshimu kondoo wa Bwana. Tabia ya tatu, adabu. Uwe na adabu kwa kondoo na adabu kwa watumishi wengine. Hata kama wewe ndio mchungaji mkuu, jifunze kuheshimu wengine. Hiyo ni pointi ya nne. Pointi ya tano, onyesha Yesu Kristo katika kila jambo unalolifanya. Usijihubiri wewe, usijionyeshe wewe mbele za watu. Nilifanya hiki, nikafanya hiki, nilifanya hiki, niliombea mgonjwa akapona, niliombea yule mwingine akapona, nikafanya kile na yule akapona. Unajionyesha wewe, sio wewe uliyeponyesha. Aliyeponyesha ni Mungu. Hii ni shida hii kwa wahubiri wengi. Wameondoa Yesu, wanajihubiri sasa wao, wanajionyesha sasa wao, ili watu wawaamini wao, ili kwamba wapate pesa nyingi. Ukiingia katika hayo mambo, mpendwa, utaambukia pabaya. Hakikisha Yesu ndio mwenye kuwa kwenye senta ya message yako. Mahubiri yako uhubiri Yesu. Mahubiri yako uhubiri Yesu. Uonyeshe Yesu kwa watu. Usionyeshe mwanadamu yoyote kwa watu. Lakini Yesu, waambie Yesu ndiye anayefanya yote. Hakikisha kanisa lako limejengwa kwenye msingi wa kumjua Yesu, sio msingi wa kukujua wewe mchungaji. Hivi mnanipata vizuri kabisa? Kumbuka sisi ni wanadamu, na yote tunayoyafanya tunayafanya ni kwa neema ya Mungu. Uchungaji ni kwa neema, kuhubiri ni kwa neema. Mungu ametupa pumzi hii tu kwa neema. Na mimi waga nataka watu wafahamu kitu kimoja. Hapa duniani tuko kama vile wacheza filamu, kama vile waigizaji. Na ndivyo ulivyo pia mchungaji mwenzangu. Sisi ni kama vile waigizaji. Kuna mtu pale ambaye anajua mchezo wote jinsi utakavyokuwa, alafu anampa kila mtu nafasi yake ya kucheza. Wewe utaigiza hivi, wewe utaigiza hivi, wewe utaigiza hivi, wewe utaigiza hivi. Kwa hiyo tumepewa kondoo na mwenye kondoo yupo. Kondoo sio zetu. Kondoo ni za mwenye kondoo. Mwenye kondoo zake anaitwa Yesu Kristo. Kisha Yesu Kristo yule akatupa sisi kazi ya kufanya. Unapomaliza kazi unaondoka, mwingine atakuja. Kanisa litaendelea hata wewe ukifariki. Kanisa sio lako. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu, kumbuka wewe sio Alpha Omega. You will go one day. Fanya ukitambua ya kwamba hii ni kazi ya Mungu na ninafanya kulingana na maono. Usijenge system ya kujionyesha kwamba wewe bila wewe, yani kuna watu wanafikiria hivyo. Kuna wachungaji kwamba bila mimi kanisa haliwezi likaende. Yani kiasi kwamba anakosa kujipa hata mapumziko. Anafikiri kwamba yeye akipumzika kanisa huko nyuma lote litaisha. No! Kwanza wewe ukipumzika ndo kanisa litapata wahubiri wazuri kuliko hata wewe. Kazi ya Mungu tulia nayo. Nenda nayo pole pole. Kumbuka unaigiza tu. Utamaliza sehemu yako ya kuigiza, mwingine mwigizaji atakuja. Naye atakuja kuigiza sehemu yake. Na anayepanga tukio lote ni mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba onyesha Yesu katika mahubiri yako. Hubiri Yesu Kristo. Mitume walihubiri Yesu Kristo. Na wewe hubiri Yesu Kristo. Usijihubiri wewe. La mwisho kabisa, shauri langu la mwisho ni kwamba ukitaka kufanya kazi ya Mungu, heshimu ulikotoka. Heshimu waliokulea katika imani. Heshimu sana tena sana baba zako katika imani. Sababu si kwa bure Mungu alikupitishia pale. Si kwa bure Mungu alitaka upitie katika mikono yako. Mikono yao wale waliokulea. Anza huduma yako ndio, lakini heshimu ulikotoka. Ndiyo, najua yawezekana uliachana nao katika mazingira mabaya, katika hali ambayo si salama. Huenda sababu hawakukubaliana na maono yako, huenda sababu hawakukubaliana na wito wako. Kwa hiyo ukaachana na wazazi wako wa kiroho katika hali ambayo si nzuri. Hiyo inawezekana kabisa. Na watumishi wa Mungu wengi wameachana na wazazi wao wa kiroho hivyo. Lakini nikushaurie, baada ya siku kadhaa Kumbuka kuwapigia simu na kumbuka kujenga uhusiano mzuri na wao. Pale ulikotoka, usipaache shuhuda mbaya juu yako. Kumbuka ulipitia pale. Kumbuka ulipitia pale. Na si kwa bure Mungu aliruhusu upitie pale. Hakikisha unaongea na wao kwenye simu. Hakikisha unawaambia, baba, kama kuna mahali nilipowakosea nilipokuwa hapo, naomba mnisamehe. Sababu usipofanya hivyo utaenda kuanza huduma na huku unajulikana kama mtoto mkosa adabu. Na hii itafanya baadhi ya baraka zisifanye kazi juu yako. Kwa hiyo mpendwa, ndio hivyo, hakikisha kabisa mahali ulikotoka hakuna shida. Na kama mliachana kwa vurugu na taabu, baada ya muda fulani tafuta suluhu ili kwamba mkaishi kwa amani. Ona machache niliyokuwa nayo leo, vijana, ndugu zangu, baba zangu, kaka zangu ambao mnataka kuanza huduma. Bwana awabariki na karibuni sana katika kazi ya Mungu. Tunawapenda, tunawaheshimu na tunawakaribisha. Njoni tupambane, sababu hii kazi ni mapambano, na tunataka kujenga watumishi wa aina hiyo. Tunataka kujenga kikundi fulani cha watumishi wa Mungu ambao watajibase kwa kriteria kama hizi, na hawa watu wawe na baba. Tunataka kujenga aina fulani ya wachungaji ambao hawana kiburi, aina fulani ya watumishi ambao hawajipige kifuani. Tunataka kujenga aina fulani ya watumishi ambao hata afanye miujiza, hata geuza jina na kwanza kujiita askofu mkuu au nabii mkuu. Tunataka tujenge aina ya watumishi ambao watasimamia kwenye neno na sio kwenye shuhuda. Nilikuwa nikiambia baadhi ya wachungaji kwamba kanisa la Roho Mtakatifu ni tofauti na klabu ya wasikiliza shuhuda. Kanisa sio klabu ya wasikiliza shuhuda. Kanisa inajengwa kwenye neno, haijengwi kwenye shuhuda. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unaongozwa na shuhuda, hutakuwa na msimamo katika Kristo. Utakuwa unafanya, unasikiliza hii, hii iki-expire, unasikiliza nyingine, unaona sasa hii ndio nzuri kuliko ile nyingine. Hii nayo iki-expire, unasikiliza nyingine, unaona hii ndio, hii ndo unakuwa sasa mtumwa wa YouTube. Na Mungu anakuja na unabaki. Kanisa ni walioitwa kutoka, ambao wamejengwa kwenye misingi ya neno. Kwa hiyo sasa unaposikiliza shuhuda, inakuja kukuongezea kwa kile kilichokutaniwa ndani yako. Sababu utakuwa na msimamo kwamba kila shuhuda iliyo kinyume ya neno ni ya shetani. Kwa hiyo kanisa sio klabu ya wasikiliza mashuhuda, wala uchungaji sio kutafuta tafuta mashuhuda. Uchungaji ni kupiga magoti, kukaa kwenye magoti mpaka Roho Mtakatifu akufunulie neno. Alafu hili neno ndo utalisha kondoo. Sasa shuhuda inapokuja inajiambatana sasa na hili neno. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo tunataka tuunde kikundi fulani cha wachungaji ambao watakuwa hivyo. Asante. Nafikiri mmenielewa. Tulikuwa tukiongea na baadhi ya wachungaji hili jambo, nikawaambia ya kwamba mnaona hii movement ya mashuhuda ambayo imekuja, mwisho wake imezaa Wakristo walio kama Al-Shabaab. Watu hawaokoki kabisa, ila wanabaki na chuki, chuki ya kuchukia kila mtu ambaye haamini kama wao. Akiona mtu anavaa mwanamke anavaa suruali, yeye kuliko kumpenda na amsaidie aache kuvaa suruali, cha kwanza anamchukia. Akiona mwanamke mwenye kuweka makeup, yeye kuliko kumpenda yule mwanamke na kumshauria kwa neno la Mungu ili aache makeup, kuliko kumwombea, cha kwanza anamchukia. Akiona mwanamke mhubiri, kuliko yeye kuombea yule mtu na kumshauria kwamba mwanamke hapaswi kuwa mhubiri, yeye kwanza anamchukia na kumwambia wewe utaenda kuzimu, wewe hizo suruali zako zitakuangamiza. Hey, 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 hey. Nikaambia wale wachungaji hivi, kama hizi shuhuda tunazowashuhudia hazilete upendo ndani yenu, maana yake kuna kasoro. Ukristo lazima ulete upendo, uwe na upendo kwa watu, sio chuki kwa watu. Wewe mwenyewe si ulikuwa mfanya dhambi? Wewe mwenyewe si Mungu amekuokota kutoka matopeni? Sasa kwa nini uchukie wengine kama bado wako katika dhambi? Kikubwa ni kuwaombea. Haina haja ya ualshababu katika Ukristo. Chuki imepitiliza mpaka mtu unasikia hataki hata kusikia mwingine, sababu tu haamini kama yeye. No, no, don't do that. Niliambia mmoja wa wachungaji, kamwe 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 msiongee mabaya ya watumishi wa Mungu, msiongee mabaya ya wachungaji wengine, hata kama mwelewani, hata kama msikilizani, hata kama mpatani katika andiko fulani, ila msiongee mabaya ya wachungaji wengine. Never ever do that. Sio roho wa Bwana huyo, huyo ni roho wa shetani kabisa, ambaye anakutumikisha lakini bado hujaokoka. Sawa, niliwaambia hivi wachungaji, mnaona yule mzee Moses Kulola, hata kama tunaweza tukawe na tofauti ya uelewa wa maandiko sisi na yeye, lakini yule ni kinara wa uamsho katika nchi ya Tanzania. So you must respect him. Katika ulimwengu wa kiroho, yule Moses Kulola ndiye baba wa kanisa la Kipentekosti katika nchi ya Tanzania, ndiye baba wa imani hili la Kikristo katika nchi ya Tanzania. Sasa usije sababu wewe umeokoka jana tu hapa unaanza kumtukana yule. Hapana, you are wrong. Kuna watumishi pale ambao lazima uwaheshimu. Nilikuwa kwenye ndege moja, tulikuwa tunatoka Kigoma. Tunatoka Dar es Salaam tunakuja Kigoma. Kumbe tulikuwa pamoja na mzee Mwakasege. Nikamuona pale mbele, mimi nilikuwa nyuma hapa. Tulipofika Kigoma, nikaenda pale tulipotua Kigoma nikafika nikamsalimu. Nikamwambia mzee, Bwana akubariki sana na nashukuru kukutana na wewe, nashukuru kukuona. Tukaongea mawili matatu. Baadaye akaniambia tuna mkutano hapa Kigoma, njoo kwenye mkutano. Nikamwambia haya, nitakuja nikipata muda, lakini bahati mbaya sikuenda sababu nilikuwa busy kidogo. Such as people, unawezaje kusimama kwenye media na kuanza kutukana Mwakasege? Wewe ni Mkristo kweli? Hata kama aamini kama sisi, you have to respect him. Okay? And if you see something wrong to him, go on your knees. Mwombee Mungu. Ni mwanadamu ndio anaweza akaanguke, lakini mwombee Mungu, but you can't come and start insulting people. Kwa hiyo wachungaji, jifunzeni kuheshimu watumishi wa Mungu. Jifunzeni kuheshimu wachungaji wengine. Nimeona mtu fulani anasimama anatukana Gwajima. Oh, Gwajima ovyo kabisa. Yeah. Nikasema, my friend, how can you do that? Are you a Christian? Do you really have the Holy Spirit in you? Niwaambie ndugu zangu, mtu yeyote anayeleta nafsi kwa Yesu mheshimu, ijalishi imani lake, lakini maadamu anafanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu wetu Yesu Kristo, mheshimu. Ni ndugu yako katika imani. Utashangaa siku ya kunyakuliwa. Mheshimu mtu yeyote ambaye analeta nafsi kwa Yesu, mheshimu. I don't care ni nani, mheshimu, mheshimu. Madhaifu ya watumishi wa Mungu isiwe mahubiri yako, utakuja kupata aibu mwisho. Asante sana, nafikiri ni hayo tu watumishi. Bwana wabariki sana na nawakaribisha katika kazi ya Bwana, na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Kwa heri, tutaonana kunako majaliwa ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.